Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu na cha pekee, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane ambayo kitaifa inafanyika kanda ya Ziwa Mashariki katika mkoa wa Simiyu kwenye viwanja vya Nyakabindi vilivyo wilaya ya Bariadi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, katika maonyesho haya ni kukulesogezea huduma, elimu, teknolojia na chochote ambacho kimeletwa hapa mahususi kwa ajili ya mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi, na wewe basi uweze kukipata kupitia runinga yako kwa kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane. Kipindi hichi mpenzi mtazamaji kinaandaliwa na Ndalini Media Solution, na nakusihi tu kama utakikosa au utahitaji chochote ulichokiona kwenye kipindi hichi ukipitie tena na tena. Kipindi hichi kinapatikana YouTube, unaingia pale unaandika Ndalini Media Solution, basi vipindi vyote utavipata kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, basi kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media Solution nikukaribishe, karibu uwe na sisi. Mtazamaji, tunakutana tena kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na hivi leo basi tunataka tujue mwendelezo tangia pale maonyesho yalivyoanza mpaka leo hii, maonyesho yakiwa siku zinayoyoma, maonyesho yakiwa yanaelekea ukingoni, basi wao wanaonaje? Lakini sambamba na hayo tunafahamu kwamba kuna wageni mbalimbali ambao walikuwa wametoka wizarani makao makuu, wamekuja hapa katika viwanja vya Nyakabindi. Lengo lilikuwa ni moja tu, kuongeza msukumo katika utoaji wa elimu kwa wananchi ambao wanapita katika mabanda haya, lakini vile vile pia wale ambao wanapata kupitia runinga. Kama kawaida, tunaye mwenyeji wetu, msemaji, kiongozi wa banda hili, anaenda kutukaribisha na kutupa mrejesho kidogo kabla ya turuhusu sasa tuweze kuzungumza na watu wengine. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mimi ni Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Tunafurahi kwamba mambo hapa Nyakabindi kadri siku zinavyokwenda ndivyo mambo yanavyokuwa moto moto. Na hapa tuko katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango, tuko mkabala na Benki Kuu na CRDB. Hapa tunapata wageni wa kutosha kabisa ambao wanakuja kutembelea kujifunza namna gani Wizara ya Fedha na Mipango inavyofanya kazi zake. Tunawaelimisha kuhusu masuala ya bajeti, tunawaelimisha namna sera zilivyo, namna gani tunapata fedha zetu za kufanya shughuli za maendeleo, maana yake kupitia kodi za kupitia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, lakini pia kupitia kwa wahisani wetu wa maendeleo au wadau wetu wa maendeleo. Tunawaelimisha juu ya masuala ya pensheni. Kuna wafanyakazi ambao wanastaafu lakini wanakuwa ni wafanyakazi wa umma, kwa wanalipwa moja kwa moja na Wizara ya Fedha na Mipango. Tunawaeleza hapa na namna gani ule mchakato wa kuandaa bajeti ya serikali tunawaeleza katika banda hili. Lakini kikubwa zaidi tumeleta bidhaa ambayo tunatangaza mifumo yetu ya fedha ambayo imebuniwa na watu wa ndani, kwa maana ya wafanyakazi wa Wizara ya Fedha na Mipango kushirikiana na wenzao serikalini. Kwa hiyo maonesho ya hapa yamekuwa mazuri mno, tunafurahia, tunapata wageni wengi sana ambao wanakuja kutembelea. Na leo kama ulivyodokeza kwamba tumepata ugeni kutoka wizarani, na huyu ni mkurugenzi wa mifumo ya fedha, lakini pia amekuja na msaidizi wake. Yeye atazungumza zaidi juu ya mfumo huu wa GePG, mfumo wa kukusanya maduhuli ya serikali ambao ndio tumeushikia bango sana ili wananchi waelewe namna gani serikali inakusanya fedha, lakini pia namna gani tunasaidia sasa juhudi za serikali za kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi, kimaendeleo, kijamii na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba bado mko pamoja nasi. Karibuni sana banda la Wizara ya Fedha na Mipango.
Asante, tunashukuru sana. Basi tumkaribishe mkurugenzi ili tuweze kuzungumza naye.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Mtazamaji, basi kwa siku hii ya leo tumeweza kutembelewa na mkurugenzi kutoka Wizara ya Fedha, na yeye hasa ndiye msimamizi wa mfumo huu wa GePG, mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Na vile vile wewe mtazamaji unaweza ukawa ni shahidi kwamba tumejaribu kuzungumza na taasisi kadha wa kadha ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na hata ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha kuhusu matumizi ya mfumo huu. Je, wameanza kutumia na wanaonaje mafanikio ya mfumo huu? Kwa kweli matokeo ni mazuri, lakini leo hii mkurugenzi anaenda kuzungumza yeye mwenyewe just kiufupi tu kuhusiana na mfumo huu, aweze kufafanua na hata taasisi ambazo hazijaanza kutumia mfumo huu ziweze kuhamasika basi na wenyewe waweze kujiunga na kurudi kutumia mfumo huu wa GePG. Karibu sana mkurugenzi, labda tuanze kwa kujitambulisha tena.
Mimi naitwa John Sausi, ni mkurugenzi wa mifumo ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango. Asante sana, nimefika hapa Simiyu Nyakabindi kuweza kuhudhuria katika maonyesho ya Nane Nane. Kwa kweli nimehamasika sana na jinsi ambavyo wana Nyakabindi au wana Bariadi, wana Simiyu, wana kanda ya Ziwa walivyoweza kujitokeza katika maonyesho haya. Ukweli kama Wizara ya Fedha tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na tumekuwa tukitoa elimu katika masuala ya bajeti, tumetoa elimu katika masuala ya sera na pia kwenye mifumo ambayo tunaisimamia. Kwa wakati huu Wizara ya Fedha tunatoa elimu zaidi katika mifumo mikubwa miwili. Tunatoa elimu katika mfumo wa GePG ambao ni mfumo wa malipo wa serikali, pia tunatoa elimu katika mfumo wa utoaji wa salary slip au hati za malipo ya mishahara. Kwa hiyo katika Nane Nane hii tumejikita zaidi kuelezea ni nini mifumo hii inafanya na jinsi gani ambavyo tunaweza kuwahudumia wananchi kwa kutumia mifumo hii. Mifumo yetu tukianza labda na mfumo wa ukusanyaji wa fedha wa serikalini ambao ni GPG. Lengo kubwa kama tulivyokuwa tukielezea ni kwamba ni uwazi wa pesa ya serikali ambapo inakusanywa, pia kuwarahisishia walipaji wa fedha wa huduma za serikali ili waweze kulipa kwa njia rahisi zaidi, lakini pia ni kuipunguzia serikali gharama za ukusanyaji wa pesa. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi ambayo tumekuwa tukipata katika mabanda yetu kuhusiana na GPG. Wengi wakiwa wakiuliza ni jinsi gani mwananchi wa kawaida anaweza kunufaika na GPG. Kwa kweli ni swali ambalo kwa limekuwa ni zuri sana kwetu kwa sababu unaonekana kabisa watu wengi wanataka kuelewa ufahamu halisi wa GPG. Kwa mwananchi wa kawaida, GPG ni jinsi gani inamrahisishia kufanya malipo. Tulijaribu kuangalia, tukijaribu kuelezea jinsi gani walivyokuwa wanafanya kabla na jinsi gani wanavyofanya sasa hivi. Ukichukulia mfano mdogo tu, tunaangalia jinsi gani walivyokuwa wananunua umeme kabla ya GPG na baada ya GPG. Lakini pia tunawarahisishia, tunawaelezea jinsi gani ambavyo wamekuwa wakifanya miamala, kwa mfano kulipia ardhi, kulipia na taasisi zingine. Kwa hiyo ukiwaelezea wananchi wanakuwa wanaelewa na wanaona kabisa ni jinsi gani serikali yao ya awamu ya tano imekuwa ikifanya vitu vizuri ambavyo vinaweza kuwarahisishia na kuwajali wananchi. Kwa sababu unavyorahisishia mwananchi ulipaji, ndio vile vile serikali inakuwa inarahisishia, tunapata urahisi wa kuongeza mapato zaidi kwa kutumia njia za kielektroniki. Kwa hiyo kwenye upande wa GPG, bahati nzuri nimekuja na mkuu wa kitengo cha operation ambaye na yeye ataelezea zaidi kwa upande wake. Lakini pia tumeangalia kwenye upande wa mfumo wetu wa mishahara. Wengi wamekuwa wakifika pale wakiwa labda wana changamoto kujua labda jinsi ya kupata salary slip zile, tumewaelezea vizuri, tumewaonyesha, tumewafanyia usajili kwenye mfumo, wameingia na wengi wametoka wakifurahi. Kwa hiyo kwa upande wetu hapa Nane Nane kwa kweli tumeona kwamba tumeweza sana kuelimisha wananchi na tunaendelea kuelimisha mpaka siku ya kilele cha Nane Nane.
Tunaamini kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo ziko humu ndani na labda wawakilishi wao pia wapo. Kuna nyingine zimejiunga katika mfumo na nyingine bado labda ziko kwenye harakati za kuelekea kujiunga na huu mfumo. Hebu labda toa neno moja kwao.
Bahati nzuri ni kwamba sasa hivi ni kwamba taasisi nyingi ambazo ziko, ukiangalia karibia zote ambazo zipo, asilimia kubwa sana tayari zimejiunga na GPG. Na unavopita unaona kwamba sasa zile taasisi zinatoa control number, zinatoa hapa namba ya kulipia wale wateja wao. Sisi wenyewe kama Wizara ya Fedha au kama serikali tunaona kabisa lile lengo la wizara au lengo la serikali limefikiwa. Kwa labda kwa taasisi ambazo bado hazijajiunga, na washauri waendelee kufanya taratibu, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba ni zaidi ya taasisi 503 kwa takwimu za jana ndo ambazo zimeshajiunga na mfumo wa GPG. Kwa hiyo bado kuna taasisi chache ambazo bado, na tunawahimiza waendelee kujiunga, kwa sababu itafika kipindi ni kwamba hawataweza tena kupokea malipo kwa njia ya cash, hawataweza kufanya malipo yoyote bila nje ya GPG. Kwa maana kama kuna taasisi ambazo ziko Nane Nane hapa, waje banda la Wizara ya Fedha, watatukuta sisi tuko hapa, tutawaelezea jinsi ya kujiunga na kama wana changamoto yoyote sisi tutaelezea. Kwa hiyo ukiangalia hata nyuma yangu ni jinsi gani wananchi wanavyopata elimu. Sisi hapa ni furaha kwetu jinsi ambavyo wananchi wanakuja, na kweli tunapokea wananchi katika level tofauti tofauti, katika lika tofauti tofauti, katika elimu tofauti tofauti, na tunawaeleza na wanaondoka wamefurahi.
Mtazamaji, utumishi uliotukuka ni utumishi wa kujishusha. Unaweza ukaona kwamba kuna viongozi mbalimbali wa Wizara ya Fedha na Mipango ambao wametoka wameziacha ofisi zao huko Dodoma na sehemu zinginezo, wamekuja hapa katika viwanja vya Nyakabindi moja kwa moja kuzungumza na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo taasisi hii au wizara hii walivyoweza kujishusha ili kuweza kuwasikiliza wananchi. Tunaweza tukasema kwamba Wizara ya Fedha na Mipango ni wizara ya mwananchi, ni wizara yako wewe hapo mtazamaji. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba tumezungumza na viongozi mbalimbali na hivi sasa tunaendelea basi kuongea na viongozi wengine ambao wameambatana kuja hapa kwa ajili ya kusikiliza Watanzania wanaopita katika banda hili. Hivi sasa tunaenda kuzungumza na kiongozi mwingine, anajitambulisha, alafu anatuambia na yeye pia anajisikiaje kuwepo Nyakabindi, lakini zaidi anauzungumziaje mfumo wa GePG. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Basil Baligumya. Mimi nasimamia kitengo cha GePG kwa maana ya operation za kila siku za mfumo. Na tuko hapa tukishiriki maonesho ya Nane Nane kwa lengo la kutoa elimu kwa umma, hasa kuelewa nini serikali yao inafanya, hasa kwa mifumo iliyoko Wizara ya Fedha, na hususan mfumo huu ambao tunausimamia na kufanya nao kazi kila siku Mfumo wa Government Electronic Payment Gateway System, kwa kifupi GePG. Kwa kifupi, mfumo huu wa GePG ni mfumo wa kielektroniki wa serikali ambao una lengo kubwa la kukusanya fedha zote za umma. Na mfumo huu ni mfumo ambao umekuwa wa manufaa sana kwa serikali kwa sababu umeongeza sana uwazi kwenye makusanyo ya fedha zote za umma, na kikubwa zaidi uwazi umeongezeka huku ikiwa inapunguza gharama za ukusanyaji. Kama tunavyofahamu, mifumo hii ya kielektroniki ilikuwa inaipa serikali inatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba mifumo hii inafanya kazi. Lakini moja ya mifumo ambayo serikali imetengeneza na kusimamia yenyewe ni mfumo huu wa GePG ambao kwa kiasi kikubwa umeongeza makusanyo sana ya fedha za umma huku ukiongeza uwazi, lakini kwa kupunguza gharama za uendeshaji.
Tunaona hivi sasa tangia mmeanza kuelimisha umma juu ya mfumo huu, wananchi wanafunguka, wanaanza kuelewa mfumo, wengine wanatamani waone kila malipo wanayofanya yanafanyika kwa kupitia mfumo huu. Labda sasa mara baada ya uelewa huu kuweza kujikita vichwani mwa Watanzania, mnadhani ni hatua gani hasa ambayo itakuwa inafuata?
Nashukuru sana. Kikubwa ni kwanza kuwafanya watu wauelewe mfumo wenyewe. Kwa hiyo ndio juhudi tunaendelea kutoa, ikiwa ni sehemu ya session kama hizi tunatoa elimu kwa umma, na kikubwa zaidi tunaueleza umma wa Tanzania wote kwamba Wizara ya Fedha inajitahidi kuja na njia nyingi rahisi za kuwawezesha wao kulipia malipo mbalimbali ya serikali. Kwa mfano, kupitia mfumo huu wa GePG umekuja na namna nyingi za kulipia malipo yote ya serikali. Sasa hivi unaweza ukayalipa kwa kutumia njia ya simu ya mkononi, ambayo ndio njia rahisi iliyoko karibu na mwananchi yoyote yule. Kwa hiyo mitandao yote ya simu iliyopo nchini, mitandao yote sita, kwa maana ya Vodacom, Tigo, Airtel, TTCL, Halotel pamoja na Zantel. Kwa kupitia njia zao za malipo unaweza ukalipia huduma yoyote ya serikali. Lakini pia benki zetu sasa hivi tuna benki zaidi ya 12 unaweza ukalipia huduma za serikali. Kwa hiyo karibia kila benki iliyo karibu na mwananchi sasa hivi zote wanaweza wakalipia huduma za serikali. Na hizo benki pia ni kwa njia zote za benki, internet banking, iwe ni kulipa dirishani pale, iwe kwa kuhamisha fedha. Kwa hiyo njia zote hizi tunajitahidi kurahisisha ili iwe rahisi kwa watu kulipia huduma za serikali. Na unaporahisishia watu kulipia huduma za serikali, unafanya serikali pia iweze kukusanya fedha kwa wakati na zile fedha ziweze kurudi kuwahudumia wananchi kwa wakati. Kwa hiyo pamoja na njia nyingine, katika maonesho haya tumekuja na product mpya ambayo ni kulipa malipo ya serikali kwa kutumia application au mfumo ulioko ndani ya simu, kwa maana ya kwamba kwa Kiingereza inaitwa mobile application. Kwa hiyo tumekuja na GePG mobile application. Hicho ni kitu gani? Ni mfumo ambao unakuwezesha moja kwa moja ukiwa kwenye simu yako uweze kupata bili yako pale kutoka taasisi yoyote ile ya umma. Lakini baada ya kupata ile bili uweze kulipia pale pale bila kuhangaika kuchukua ile namba na kwenda nayo sehemu nyingine. Kwa hiyo ile mobile application inaturahisishia sana watu namna ya kulipia huduma za serikali. Ni moja ya product mpya ambayo tumeileta na tunaionyesha na imepokelewa vizuri sana kwa wananchi, kwa sababu unaweza ukalipia kirahisi tu kwa simu hizi hizi ambazo kila mtu anakuwa nayo.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikiliza maneno ya wageni wakurugenzi ambao wametoka makao makuu ya wizara. Wamekuja hapa Nyakabindi kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza Watanzania. Wageni ni wengi na mambo ni mengi, lakini kitu kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaweza kukusanya maduhuli yake vizuri kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, na tunaona serikali ya awamu ya tano ikifanya mambo makubwa. Hata waliopita wenyewe pia wanasema kwamba labda wao wangepewa nafasi hii wasingeweza kufanya kama ambavyo inafanya serikali ya awamu ya tano. Basi labda niko na msemaji ambaye ndio kiongozi wa banda hili, tuko ndani ya banda lao, tunajaribu kutafakari mambo mawili matatu kabla hajatuachia nafasi ya kwenda kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanaotumia mfumo huu. Labda msemaji, una kipi cha kuzungumza?
Mimi ni kushukuruni tu kwa kuja kututembelea katika banda letu. Niseme wazi tu kwamba hii ni mwanzo tu, na wasihi wa Tanzania wote wa Nyakabindi hapa mkoani Simiyu waje katika mabanda letu hapa katika maonesho ili waweze kujifunza ni nini hasa serikali yao imejipanga kuwahudumia, kwa sababu kila kitu kinachoendelea kama nilivyosema mara zote kinahitaji fedha, na sisi tunawategemea wananchi wetu. Tunasisitiza umuhimu wa kulipa kodi na pia kwa hiari, yani kwa furaha kabisa, kwa sababu ni muhimu sana kwa maendeleo yao, lakini pia kutusaidia kudai risiti wanapoenda risiti wanapokwenda kufanya manunuzi yoyote ya kupata huduma, iwe ya kununua mafuta. Nimeshuhudia hapa Nyakabindi na sehemu nyingine wakati nakuja hapa mkoani Simiyu kwamba watu wengi Wakishachukua mafuta kwa mfano kwenye vituo vya mafuta wanaacha risiti hapo hapo kwamba hatuhitaji, lakini yale mambo ni muhimu sana kwamba wachukue risiti wanapofanya manunuzi kwa ajili ya baadaye. Kuna faida kubwa wakipata shida kwenye vyombo vyao vya usafiri, labda ni shida mafuta, wataulizwa tu mlichukua mafuta wapi, kwa kama ni bima au kama nini, wanaweza wakarejeshewa au wakafidiwa mali zao kwa sababu wana risiti, wana ushahidi, watu wa mazao wana ushahidi, wakulima wana ushahidi. Kwa hiyo nawasihi sana kwamba pamoja na mambo yote tunaendelea, lakini ni muhimu sana kulipa kodi kwa hiari na kudai risiti wanapofanya manunuzi.
Mtazamaji, wito huo unatolewa na kiongozi wa banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango kwamba ni muhimu sana kudai risiti, lakini vile vile kama umesikiliza wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza faida za risiti, inakusaidia sana wewe, sio tu kwa sababu umetoa pesa yako basi uache risiti, sio jukumu lako. Hapana, kuna leo na kesho na kuna baadaye, huwezi ukajua nini kitatokea kwenye chombo chako.